Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 na ripoti nikiwa hapa daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni, Dar es Salaam. Kama wewe ni mkazi wa Kigamboni ama ni mkazi wa maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam na una mpango leo wa kutumia gari lako kutoka Kigamboni kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam ama kutoka maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam na kuvuka kuja Kigamboni, unashauriwa kutumia daraja hili la Kigamboni kama njia pekee mbadala kwa sasa, na hii ni kwa sababu kivuko cha MV Kigamboni kimesimama kidogo kutoa huduma kupisha matengenezo, na hivyo TEMESA imetoa taarifa leo tarehe 27 ya kwamba wote ambao wanatumia magari, wasafiri ambao wanatumia magari wasitumie kivuko, badala yake watumie njia mbadala. Naomba nikufahamisha habari hii kwa kina ni kwamba meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini ametoa taarifa kwa watumiaji wa kivuko cha Magogoni Kigamboni ya kwamba kivuko cha MV Kigamboni kinachotoa huduma katika eneo hilo kimesimama kutoa huduma kuanzia alfajiri ya leo Jumamosi tarehe 27 Januari 2024. Kivuko hicho kilipata hitilafu kwenye mfumo wake wa uendeshaji siku ya tarehe 24 Januari mwaka huu. Mafundi walijaribu kutatua changamoto iliyojitokeza kwa haraka na kivuko kiliweza kurejea kutoa huduma. Lakini changamoto husika imejirudia, na kwa sababu hiyo kivuko kimefanyiwa uchunguzi wa kina na imeamuliwa kisimame kutoa huduma ili kutatua changamoto iliyojirudia. TEMESA imeomba watumiaji wa magari kutumia njia mbadala ya daraja la Mwalimu Nyerere hapa ambapo mimi nipo, na hii ni kuanzia leo alfajiri, kwa kuwa kivuko cha MV Kazi kilichobakia pamoja na Sea-Tax mbili, kwa maana zile taksi za majini mbili, vitakuwa vikivusha abiria pekee mpaka hapo kivuko cha MV Kigamboni kitakapotengamaa. TEMESA imeomba radhi abiria wote kutokana na usumbufu uliojitokeza. Na hiyo ni habari ambayo nimeona nikufahamisha mapema kabisa leo ili usije ukapata usumbufu wa kufika mpaka eneo la kivukoni kisha ukaambiwa pale hapatumiki. Kwa hiyo ukiwa unatoka nyumbani asubuhi ufahamu tu ya kwamba njia pekee mbadala ya kuitumia ni kupitia daraja la Mwalimu Nyerere. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.